Unakumbushwa kubinya subscribe button, na hii ni Nguna Media. Katika makala hii tutaongelea vitu vitatu ambavyo binadamu anaweza akatumia kuimarisha ulinzi wake ili asikumbwe na mabalaa yatokanayo na vitu viovu, yaani namaanisha kama kuguswa na nguvu za giza au kuchezewa na mtu yoyote ambaye anatumia nguvu za giza. Lakini kupitia vitu hivi basi hata nyota yako inaweza ikaanza kung'ara baada ya kufanyia matumizi vitu hivi kwa usahihi na kwa maelekezo ambayo nitakupa. Kulingana na hali ambayo ipo na inayoendelea sasa hivi, mambo yamekuwa yamebadilika sana, kama unavyoweza kuona ya kwamba siku hizi watumishi wengi au manabii au wachungaji wamekuwa wakitumia vitu hivi, mfano maji, chumvi na mafuta ya upako ambayo asili yake ni bidhaa itokanayo na zao la mzaituni. Vitu hivi vimekuwa vikitumika kuambatanishwa na nguvu ya uponyaji, lakini ipo siri kubwa ya kwamba vitu hivi vimebeba hadi kuweza kunasa nguvu ya uponyaji na kuambatana na nguvu ya uponyaji, kisha kutenda jambo hata kama mtu atatumia tu vitu hivi bila ya kuombewa au kuguswa na mkono wa mtumishi moja kwa moja. Na hii sio kwamba ni dhambi, kwani hata watumishi na manabii wa zamani waliokuwa wakiongozwa na Mwenyezi Mungu waliweza kutumia kitu ili kupata kitu au kutumia kitu ili kuponya watu. Hii ilisaidia sana, na vikawepo baadhi ya vitu teule ambavyo hata leo na kesho basi vimekuwa vikiambatana vyema kabisa na nguvu ya uponyaji inayoweza kukukinga wewe dhidi ya vitu vibaya au kukuponya wewe dhidi ya maradhi na kukuweka huru na ukajikuta uko salama salimini kabisa. Nadhani hata katika pitapita yako huko mtaani umeshawahi kusikia stori kama hizi. Mtu anasema ya kwamba endapo utachukua chumvi utazungushia eneo lako ambalo unalala, basi ili itakukinga dhidi ya vitu vibaya. Stori kama hizi mtaani ni nyingi sana, huku wengine wamekuwa wakishuhudia wakisema ni kweli. Hivyo na mimi nikaona nivifanyie uchunguzi na nimeweza kubaini ya kwamba vitu hivi viko halali kabisa hata katika vitabu vitakatifu, kwani ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitumika kuweza kuponya watu na kuhakikishia ulinzi na usalama juu ya maisha yao. Asilimia kubwa ya sasa imani inazidi kutupungua kwa sababu watumishi mbalimbali wamekuwa wakitumia vitu hivi kwa namna ya tofauti ambayo inaleta madhara kwa watu na kutanguliza sana vitu hivi kuliko neno. Hivyo hufanya watu wengi waamini ya kwamba watumishi hao au manabii hao ni Freemasons. Kumbe ni jinsi ambavyo utaratibu unakuwa umebadilishwa namna ya kutumika vitu hivi, na imekuwa ikijenga shaka kwa watu wengi. Lakini nikufungulie kitu kidogo. Nadhani unayafahamu maji vizuri. Maji unayochota mtoni au maji unayochota bombani au ambayo unachota kutoka mvuani, au tunasema mvua inaponyesha basi unayateka pale nje. Maji kiimani humaanisha baraka, muunganiko wa mbingu na ardhi, huashiria uponyaji, nguvu mpya pamoja na uhai. Ndo maana kila kiumbe ambacho kitatumia maji basi kitaweza kuishi na kutumia maji hayo hayo kufanyia shughuli mbalimbali. Zaidi ya 75% za maji huhitajika katika mwili wa binadamu. Hivyo kama 75% za maji huhitajika katika mwili wa binadamu, ina maana unatakiwa utumie japo lita 2 kwa siku ili kuweza kubalansi matumizi ya maji hayo katika mwili wako. Lakini maji hayo unaweza ukayafanyia jambo kabla ya kunywa au kufanyia shughuli yoyote inayohusiana ukaribu wako pamoja na maji hayo. Nadhani unafahamu kitu kinachoitwa maji ya baraka au maji ya upako. Maji hayo yataitwa ya upako au maji ya baraka pindi ambapo yanakuwa yamenuiziwa maneno matakatifu au tunasema yamenenewa maneno matakatifu ambayo yanayapa maji hayo nguvu ya kuweza kutenda jambo juu ya kitu fulani. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba maji ni kimiminika ambacho kinaishi na kina uwezo wa kusikia na kuambatanisha vitu. Pindi utakapochukua maji yako, aidha ni ya kunywa au ya kuogea, basi ukaweza kuyatamkia manuizi yoyote ambayo yanamaanisha uwepo wa kimungu au uwepo wa miungu, basi maji hayo yatasikiliza na yataweza kufanya kama vile unavyotaka. Lakini pia upo uambatanisho wa kiroho pamoja na maji ambao unakuwepo, unaosababisha maji hayo kuweza kutenda jambo pindi utakapoyatumia, endapo yamenenewa maneno ya kiroho. Na endapo yatakuwa yamenenewa maneno ambayo ni ya kiroho, yaani ya roho safi ama tunasema matakatifu, basi ni dhahiri ya kwamba maji hayo yana uwezo wa kukuondolea mikosi, hatari mbaya katika maisha yako, lakini pia yanaweza kukuepusha na vitu vibaya ambavyo vinaweza vikaleta madhara baadaye. Ndio maana watumishi hupenda kutumia rasilimali kama maji kuambatanisha na nguvu ya uponyaji, na hii ni kwa sababu maji yana uwezo wa kusikia na kutenda jambo na kuambatanishwa na nguvu ya kiimani inayoyapa mwongozo wa kutenda jambo, kama ni uponyaji ndani ya mwili, basi yakaenda kufanya jambo ambalo yamenuiziwa. Hivyo tunakushauri endapo utakuwa unajisikia kuumwa, aidha kuugua kichwa au tumbo, kama litakuwa ni lile la kawaida au sio hatarishi sana, unaweza ukachukua maji yako kidogo ukanuizia maneno ambayo yanakuwa ni matakatifu kulingana na imani yako ya kidini, basi ukanywa maji hayo. Ndani ya muda mchache utaanza kusikia mabadiliko. Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba siku zote kila kitu ambacho kimekuwa kikifia ndani ya maji, basi zaidi ya 97% ya roho ambazo zimewahi kufia kwenye maji, basi ni dhahiri ya kwamba maji hayo huambatana na roho hizo. Ndio maana kuna sehemu nyingine kama kulishawahi fia ni watu wengi katika maji hayo, basi maajabu hutaacha kuyaona katika maji hayo. Yanaweza yakawa yanafanya mengi. Mfano mzuri tu ni bahari ya Dead Sea, ama tunasema bahari ya Shamu. Bahari ile ni bahari mfu, na ukijaribu kufuatilia historia ya bahari hiyo utakuja kugundua ya kwamba sababu ya kuja kuwa bahari mfu ni kwamba kuna uwepo wa vifo vya watu ambavyo vimekwisha tokea pale, lakini pia nafsi za watu huendelea kuishi maeneo hayo ambapo kunakuwa na asili hiyo ya maji. Na maji ni kitu ambacho kina nguvu ya ajabu mno, kwani huwezi amini, binadamu anapokuwa akikata roho, mwili wake wote hucheza na kwa nguvu zaidi unakuwa ukijirusharusha. Lakini cha ajabu ni kwamba hata maji yaliyoko tu kwenye kitoto ndoo au tunasema kwenye ndoo ndogo, basi ikatokea mtu au mtoto amedumbukia, sio mtoto sana, mtoto wa miaka hata 10 na ngapi, ni dhahiri ya kwamba kindoo kile hata kama akiwa anajitupa wakati wa kukata roho, anaweza akawa amebaki amebinuka hivyo hivyo, miguu juu, kichwa ndani ya maji, na ndoo ile isibinuke. Ipo sababu. Shtuka bana, kwani mambo kama haya huwa yanatokea. Lakini cha ajabu ni kwamba unakuta ndoo haibinuki, inabaki kuwa vile vile. Maji yanaishu bana. Ndio maana nimekuambia kwamba yana uwezo wa kusikia kitu ambacho utakinuizia na yakaweza kutenda jambo kulingana na hitaji lako. Kama ni uponyaji, ukaweza kupata uponyaji. Hivyo maji yana vitu vingi sana, ndio maana maji yanashikilia hata uhai wa viumbe vyote hapa duniani, kwani hakuna kiumbe kisichohitaji maji. Lakini wako viumbe ambao maisha yao ni majini, kula kwao hata kulala kwao wanategemea maji, na hawa ni samaki pamoja na viumbe wengine wanaopatikana ndani ya maji. Kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia kuhakikisha mambo yako yanakaa barabara au barabara ni kutumia mafuta yanayoitwa olive oil ama mafuta ya mzaituni. Mafuta haya siyo mageni sana, na huenda kama wewe ni muumini mzuri wa maeneo ya ibada au sehemu zozote zinazohusisha ibada, nadhani utakuwa umeshawahi kuyaona mafuta haya au pengine umeshawahi Yatumia kwa namna moja ama nyingine katika masuala ya uponyaji. Basi ni dhahiri ya kwamba mafuta haya yamebeba maana hizi: baraka, uponyaji, maisha, maisha mapya. Moja kati ya mazao ambayo ni matakatifu na yamebarikiwa kiimani huweza kutumika ni mafuta ama tunasema zao la mzaituni. Zao hili ni takatifu mno, na linapokuwa sehemu kama sio kwa kupandwa na mtu huashiria jambo la baraka au tunasema ishara njema. Zao hili la mzaituni huchujwa mafuta na mafuta hayo huweza kutumika katika matumizi ya kawaida, aidha kupikia au kupakaa, lakini pia yanaweza kutumika kama moja ya mafuta matakatifu yatakayotumika sehemu za ibadani. Lakini pindi mtu atakapotumia mafuta haya kama akianuizia maneno matakatifu ama tunasema maneno yoyote yenye pumzi ya kiroho, huwa yana uwezo wa kusikia na kutenda jambo. Hapo ndipo tunapata mafuta ambayo yanaishi ama tunasema mafuta ya upako au mafuta ya baraka. Lakini pia kulingana na maana zake ambazo zipo hapo nyuma, ni dhahiri ya kwamba mafuta haya ukiyatumia yana uwezo wa kukuondolea mabalaa, mikosi na kukulinda dhidi ya vitu vibaya, kwani ni mafuta ambayo yametokana na zao takatifu, zao ambalo ni ishara njema kwa maisha ya mwanadamu. Ndio maana hutumika sana katika maeneo ya ibada na moja kati ya ishara ya uponyaji. Hivyo mafuta haya ya mzaituni nayo huwa yanaishi, yana uwezo wa kusikia kile ambacho kimetamkwa na mtumishi wa Mungu au mtu yoyote mwenye imani ya kimungu, basi ana uwezo wa kutumia mafuta haya kujikinga yeye dhidi ya mambo maovu. Hivyo hata kama ni mambo yanayohusiana na ushirikina, basi yanatoweka kabisa, kwani mafuta haya ni ishara ya uponyaji, baraka, maisha na bahati njema katika maisha. Hivyo unaweza ukatumia mafuta haya kujikinga dhidi ya vitu vibaya, lakini pia kuisafisha njia yako vyema kwa kujipakaa. Hata kama nyota yako ilikuwa imefichwa sehemu, basi mafuta haya ni kinga tosha, hivyo usiwe na wasiwasi. Kitu kingine kinaitwa chumvi. Chumvi ni mwambatano wa madini mbalimbali ambayo hutengeneza jiwe jeupe. Linaweza likawa ni dogo kiasi cha points au likawa kubwa kabisa kiasi cha mwamba na kuitwa mwamba wa chumvi. Chumvi pia ni moja ya kitu ambacho kimebeba nguvu ya uponyaji, kufunguliwa, kinga na historia ya mwanadamu. Hapa kwenye historia ya mwanadamu nadhani unaweza ukawa umeshtuka kidogo. Ni kweli kabisa, katika kitabu cha dini ni kwamba situtaja vifungu kuepusha mgongano wa kiimani ambao unaweza ukatokea. Kama umesoma vitabu vitakatifu vizuri, nadhani utakuwa unamfahamu au ushasikia habari za Lutu kwamba mke wake aligeuka jiwe la chumvi baada ya kukiuka agizo la Mungu ya kwamba asigeuke nyuma, naye akageuka, yakamkuta ya kumkuta. Hapo ndipo tunasema chumvi imebeba historia ya mwanadamu. Ndo maana hata wewe ukilia machozi yako hutosikia ladha yoyote, utasikia chumvi. Hivyo kuna ishara ipo ndani yake. Baada ya kutambua hayo machache, ni kwamba chumvi ukiweza kutamkia maneno ambayo yana nguvu ya kiimani, lakini pia yanainua uponyaji, basi ni dhahiri ya kwamba itatenda kulingana na jinsi ambavyo umeinuizia, kwa sababu ni kitu ambacho kinaishi, lakini pia husikia jambo ambalo imenuiziwa. Lakini pia kulingana na asili yake na mfumo wake, pia chumvi ina uwezo wa kuwa kinga kwa binadamu yoyote yule endapo ataitumia kwa lengo la kujilinda kama kinga. Ndipo hapo mwanzo tunarejea kauli yetu ya kwamba zimekuwa stori nyingi mtaani ya kwamba watu wanadai ukichukua chumvi ukaweza kuweka sehemu ambayo unalala basi ni moja ya kinga, na ni kweli kulingana na imani hiyo iliyopo na iliyojengeka, basi imekuwa ikitenda kulingana na imani hiyo. Lakini pia chumvi imekuwa ni kinga kwa vitu vingi sana. Lakini pia neno chumvi ni neno ambalo ni takatifu kabisa.
Hasa pale tunapoingia katika vitabu vya dini kama Biblia, pale Mungu anaposema maneno haya, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Neno hili halimaanishi kitu kibaya, bali linamaanisha kwamba chumvi ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kidogo, lakini kikaweza kusambaa ndani ya kitu kikubwa. Mfano, ukachukua chumvi ukaichanganya ndani ya maji, basi ni dhahiri ya kwamba kiasi cha chumvi na kiasi cha maji ambacho utakuwa umetumia, basi maji yatakuwa ni mengi, lakini chumvi ni kidogo sana, lakini uwezo wake wa kukolea ndani ya maji hayo unakuwa ni mkubwa. Hivyo Mungu alimaanisha kwamba anatuagiza sisi tukiwa wachache hivi hivi, lakini kazi itakayoweza kufanyika kwa kulisambaza neno lake, basi ni dhahiri ya kwamba litaenea ulimwengu mzima. Hivyo chumvi ni moja ya kitu kitakatifu. Hivyo hata kama utaitumia kwenye shughuli za uponyaji baada ya kuinuizia maneno matakatifu, basi itasikiliza na kutii, kwani ina muunganiko kabisa na nguvu ya kiimani ambayo inaielezea yenyewe kwa uhalisia. Hivyo inaweza ikawa moja ya njia nzuri ya kuweza kutoa mikosi kwako, kusafisha nyota yako, lakini pia kuweka mambo yako sawa. Unaweza ukaitumia kwa njia hii: chukua chumvi, changanya kwenye maji, kisha maji yale unakwenda kuogea. Mambo yatakaa vizuri na utaona mabadiliko, kwani hii ni mbinu ambayo imekuwa ikitumiwa na wengi kama kinga, na si dhambi kujikinga, ila dhambi ni kutumia kitu hicho kinyume na agizo ambalo lipo katika uhalisia. Kwani hapa ninakumbuka kitu kimoja, ipo bahari moja yenye asili ya chumvi nyingi sana, sema nimeisahau jina, lakini bahari hiyo watu wengi wamekuwa wakienda kutalii, lakini kitu ambacho wanakifanya huoga maji yale na kupakaa matope yaliyopo ndani ya bahari hiyo kwa lengo la kuondoa mikosi na balaa, lakini pia kama kinga. Oh yes, nimeikumbuka, ni bahari ya Shamu yenyewe, ama kwa Kiingereza inaitwa Dead Sea au kwa jina lingine Red Sea, bahari mfu. Na asili ya bahari ile ni chumvi. Hivyo kutokana na chumvi ile, basi hairuhusu kitu chochote kiweze kupoteza maisha mle, ama tunasema kizame. Lakini pia wengi wamekuwa wakishuhudia ya kwamba wanapooga maji yale na kupakaa matope yale, basi hupona magonjwa ya ngozi, magonjwa ambayo yalikuwa yanawasumbua, lakini pia mambo yao hubadilika. Ingawa nimetamani sana ningekuwekea na video ama kipisi cha video mtu huyo akitoa ushuhuda, lakini sasa kulingana na utaratibu wa YouTube hawahitaji vitu vya copyright, basi nimeshindwa. Nikushukuru sana, tutaendelea kuelekezana mambo mengi ambayo Mungu anatujalia kuyasimulia kwa wakati. Hivyo nikukumbushe kubinya subscribe button chini ya video yako ili upate video zetu katika simu yako pindi tunapozirusha hewani. Asante sana na bye bye.